Karibu tena kusikiliza mwendelezo wa udadafuzi wa picha hii iitwayo Nguvu ya Penzi, ambayo imetungwa na kuandikwa nami Danifordy Ben, ambaye unaweza kunipata kupitia nambari za simu za 0711 44 44 10. Sehemu ya nne tuliishia Marco amemsubiri mno Zuhura pasi mafanikio. Je, ni nini kiliendelea? Basi tuwamo sawia sasa katika picha hii ya tano. Subira yavuta heri, wahenga walisema, lakini baada ya Marco kusubiri kwa takribani saa zima, akapata wazo huenda Zuhura akawa kule kisimani ambako walikuwa wamezoea kukutana siku zote. Haraka sana Marco aliamua kutimua mbio kuelekea upande ule ambako ndiko akili yake ilikuwa imemtuma wakati huu. Hakika mawazo yake yalizaa matunda, kwani kufika kule karibu na kisima ndipo alipomkuta Zuhura akiwa juu ya jiwe chini ya ule mti mkubwa, akiwa na mbwa wake pembeni na usoni akiwa ameghadhibika mno, kwani aliamini kuwa Marco alikuwa amechelewa makusudi ili tu aweze kumkomesha. Marco, ulikuwa wapi muda wote huu? Nilikuwa kule nilikosema tukutane na nimekusubiri sana. Wapi? Marco alimwelezea Zuhura kile kilichokuwa kimetokea na mwisho wakajadiliana na safari ikaanza kwenda sehemu ile waliokuwa wameipanga. Walitembea wakitaniana barabarani, kwani walikuwa wakiamini kuwa upande ule waliokuwa hapo wanatembea kulikuwa si mahali ambapo hupitwa na watu wengi, hasa nyakati hizi za saa 10 jioni. Wakiwa wanatembea, mara ghafla walishtushwa na sauti ya kiume iliyokuwa imejazika bezi haswa iliyotokea nyuma yao. Ehe, nyinyi vijana ni wapi mnaelekea huko? Msije mkawaletea matatizo wazazi wenu. Bwana huyu aliyekuwa amebeba kitoweo kutoka mawindoni kwake alikuwa amewasili, kisha akaendelea na safari yake bila hata ya kusubiri jibu kwa Marco wala Zuhura. Hakika hii iliwashangaza mno kwa mtu huyu kutokuwabugudhi na kuwaletea rabsha ya aina yoyote ile, hivyo ikawafanya wawili wale kutokujali na kuendelea na safari yao kama vile walivyokuwa wamepanga. Naam, kautamu kanazidi kukolea. Je, ni nini kitaendelea katika picha inayofuata? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya sita. Kumbuka unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Danifordy Ben. Asante kwa kuwa nami na Mwenyezi Mungu akubariki.